Morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2024, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Mwananchi ndo gazeti ndilo nalo mezani, unaambiwa heka heka za Hidaya, habari kwa kurasa wa 4. Tanzania yapa viwango uhuru wa habari duniani, habari yake kwa kurasa ni wa pili katika gazeti hilo la Mwananchi. The Guardian wenye kurasa za mbele wanatuambia 3 student die in maize tank stolen fiasco, the news is on page 2. A fishing set stop for 3 months in Lake Tanganyika, the news is on page 4. PM remind stop official of duty of informs the people, the news is on page 3. Material debt UNFPR loading 31 billion midlife project on screens, the news is on page 4. Katika michezo na burudani za Guardian Union anatuambia JKT Tanzania host Geita Gold FC today looks to avoid the drop. The news is on page 22. Gamondi Arnold increase competition in NBC PL. The news is on page 22. Nipashe wenye kurasa za mbele tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2024. Nipashe wenye kurasa za mbele wanatuambia wanafunzi wafariki kwa kukosa hewa, walikuwa wakitoa mahindi ghalani. Mkenda atoa tamko. Habari kwa ukurasa ni wa pili. Ni wanafunzi hao wamefariki dunia, huku waziri wa elimu anasema ametoa tamko kuhusiana na vifo vya wanafunzi hao. Maagizo 11 ya PM kuiondoa vikwazo mazingira wezeshi wanahabari. Habari kwa ukurasa ni wanne. Mikoa yapewa athari kimbunga Hidaya. Ni mikoa hiyo imepewa tahadhari ya athari ya kimbunga Hidaya. Habari kwa ukurasa wa 3 katika gazeti hilo la Nipashe. Katika michezo na burudani, Nipashe wanatuambia Simba Sports Club kutema nyota 9 yaichapa Mtibwa Sugar na kuendelea kujichimbia. Ni Simba Sports Club hao wenyewe wameichapa Mtibwa Sugar aliyeshika nafasi ya mwisho kabisa katika msimamo wa ligi kuu nchini Tanzania. Mtibwa Sugar waweza kukandamizwa na Simba Sports Club na kubakizwa huko huko chini alipo katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League. Musonda Okra waivuruga Dar es Salaam Yanga Afrika. Ni wachezaji wawili, mmoja akitoka taifa la Ghana, mwingine akitoka Zambia. Unaambiwa wanaivuruga Dar es Salaam Yanga Afrika, Musonda na Okra. Taifa letu la Tanzania, uzalendo kwanza, wenyewe wanakuambia mabadiliko ya tabia nchi kuundiwa madawati ya habari. Waziri Mkuu Majaliwa ashauri vyombo vya habari kutilia mkazo. Habari kwa ukurasa ni watatu. Wafanyakazi mgodi wa makaa ya mawe wadai fidia STAMICO. Habari kwa ukurasa ni wanne. Katika michezo na burudani, taifa Tanzania wanakuambia Simba Sports Club yaitafuta Azam yaichapa 2-0 Mtibwa Sugar. Uongozi Dar es Salaam Yanga Afrika, Chama hayupo kwenye mipango yetu. Habari kwa ukurasa wa 22. Ni Dar es Salaam Yanga Afrika wametoa tamko kuwa wanayemtaka kutoka Simba Sports Club sio Clatous Chota Chama. Jamvi la habari Tanzania, Balozi Nchimbi, kazi kubwa za Samia zinaipa CCM ujasiri. Habari kwa ukurasa wa 4. Daktari Biteko apongeza mchango wa kanisa lenye maendeleo ya taifa. Habari kwa ukurasa ni wa 4. Wa Machinga wenyewe katika kurasa za mbele wanakuambia Chadema ya katika vipande viwili. Habari kwa ukurasa ni wa pili katika gazeti hilo. Kamati ya bunge ya kosho utendaji tume ya umwagiliaji. Habari kwa ukurasa wa 3. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa awataka watendaji kuacha ukilitimba. Habari kwa ukurasa ni wa 4 katika gazeti hili la Wamachinga. Katika michezo na burudani, Wamachinga wanatuambia Karia, tunajipanga kila eneo kuelekea AFCON. Ni rais wa TFF huyo Karia anakuambia unajipanga kila eneo kuelekea katika AFCON hiyo 2027.
Kichuya aamua kuvaa gwanda JKT. Ni mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club Namungo na JKT ni Kichuya, sasa ameamua kuvaa gwanda JKT Tanzania. Majaliwa wataka watendaji serikalini kuondoa ukiritimba. Mwanahabari kurasa za mbele wanatuambia habari hiyo, na habari iko kurasa 3 katika gazeti hilo. Mbunge Chikota awakingia kifua wakulima korosho, aishauri serikali kuwafutia tozo. Habari iko kurasa wa pili. Miaka miwili ya Royal Tour, mapato utalii yazidi kupaa. Habari iko kurasa ni wa pili. Katika michezo na burudani, Azam ya takata 4-1 mbele ya Namungo yatinga nusu fainali ya shirikisho. Simba Sports Club yarudi kwenye mstari ni baada ya kuichapa Mtibwa Sugar goli 2-0. Habari iko kurasa wa 22. Mwanaspoti wenyewe kurasa za mbele wanatuambia picha la Kibu Denge linashtua. Ni picha la mchezaji wa Simba Sports Club Kibu Dennis baada ya kukataa kusaini katika klabu ya Simba Sports Club. Sasa bado haijajulikana anakwenda wapi huyu kijana. Habari iko kurasa wa 4 katika gazeti hilo. Coastal Union wana jambo lao. Habari iko kurasa wa 3 katika gazeti hilo la Mwana Sport. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumamosi nayo Tanzania, kinara uhuru wa habari. Habari iko kurasa wa 2 katika gazeti hili la gwiji la habari Tanzania. Wabadhirifu kilimo hawatabiriki salama Bashe, hawatabaki salama Bashe. Ni wabadhirifu katika kilimo. Waziri wa kilimo Hussein Bashe amesema wabadhirifu kilimo hawatabaki salama. Hussein Bashe, habari kwa kurasa wa 10 katika gazeti hilo. Serikali TMA watahadharisha kimbunga Hidaya. Habari iko kurasa wa 2 katika gazeti hilo la gwiji la habari Tanzania, Habari Leo. Katika michezo na burudani, Simba Sports Club ya chanja mbuga. Habari ukurasa wa 22. Mwinjuma kuzindua Tulia Marathon Dar es Salaam. Ni mwimbaji wa zamani huyo wa muziki wa dansi huyo Mwinjuma Muumini kuzindua Tulia Marathon jijini Dar es Salaam. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Unachotakiwa chini hapo kuna neno zuri limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza neno hilo uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.